Mnayotoa, aina ya biashara mlionayo ni biashara ambayo inahitaji umakini mkubwa, lakini ni biashara ambayo kuna watu wengine wanafanya biashara kama ya kwenu. Sasa hamna nafasi kubwa sana ya kuweza kusurvive au ya kuweza kupanga bei, kwa sababu soko lina determine price of your product. Kwa ili muendelee kusurvive na mambo machache tu, ili muweze kupata wateja, kwa sababu wateja wanakuja kwa hiari yao. Wateja wataendelea kuja kwenu kwa kuzingatia kwanza bei, gharama, price ya product yenu, kwa sababu kuna watu wengine wana product kama ya kwenu. Ili price iweze kuwa nzuri, lazima muanze soko limeshaweka price. You cannot determine the price. Lazima muwe efficient. Kuna vitu vingine katika product zenu pamoja na wengine, there is a fixed cost. Then it's up to you to be more efficient on variable cost. Lazima muhakikishe kwamba vitu ambavyo vinaongeza gharama ya uzalishaji inakuwa mnavicontrol, mnapunguza. Lakini kitu kingine ni quality, ubora wa product yenu, ambapo watumiaji wanaamini tukitumia product hiyo magari yetu hayawezi kupata athari kutokana na product zenu, mafuta na vilainishi. Quality. Na quality tunasema beauty in the eye of the beholder. I'm the one determining in the eyes of the beholder. Mimi ndio na determine quality. Kama mna determine quality on your perspective, ni swala ambalo linawapa tu mwelekeo, lakini quality hasa inayofanya usurvive kwenye soko ni quality inayokuwa determined na mtumiaji, especially katika soko ambalo kuna wengi wanatoa product kama ya kwenu. You have no choice. Another issue, image. What kind of image you are portraying to your customers and the community in general? You are professional, you are ethical. Ndio sababu mna CSR, ndio sababu mnafanya hayo mnaofanya na kutueleza kwamba usalama. Nimefurahi nilipofika hapa mmeanza kutuonyesha kwamba sehemu ya usalama in case tunaweza kuassemble wapi. Kwa hiyo ni you are conscious kuhusiana na mambo ya usalama. Lakini lingine, ukiacha image, relationship. Mna mahusiano gani na wateja? Ndio maana tuko hapa leo. Mnataka stakeholders wenu, watumiaji, muwe na mahusiano, msikie maoni yao, mshauriane. Kwa mimi nashukuru kwamba mnafanya kitu kizuri. Na issue ya quality of service na haya yote ninayozungumza yanatokana na aina ya wafanyakazi mlionao. Inawezekana kampuni nyingi tu mkatoa huduma sawa, mazingira sawa, kila kitu kisawa, lakini you get a leading edge kutokana na aina ya wafanyakazi mlionao. Hao ndio wanawatofautisha na wafanyakazi wa kampuni nyingine zinazotoa huduma kama yenu. Sina wasiwasi na ubora wa wafanyakazi wenu.
Na ni wito wangu, endeleeni kuangalia vizuri, kwa sababu hawa ndio wanawapa leading edge. Sasa niseme vile vile kuna mambo ambayo vile vile ni ya msingi unapotoa product. Wengine huwa wanasema after sale service katika other industries. Kwa na nyinyi ni vizuri mnapotoa product mkahakikisha kwamba mnatoa elimu na kusaidia kufacilitate some kind of controls, hata kama haziko moja kwa moja under your supervision, kuhakikisha usalama unakuwapo barabarani, kunakuwa kuna usalama. Mtu anapokuja kuweka mafuta mnatoa ushauri, na magari makubwa ambayo yanasafirisha mafuta, sababu ni bidhaa ambayo ina changamoto zake. Najua bado mna kazi ya kufanya. Aina ya mafuta kwa mfano, sidhani kama ni Watanzania wangapi wanajua aina, ukimwambia leaded and unleaded wanafahamu tofauti ya mafuta. Mtufahamishe tujue hizo product, kwamba nikija nikikuta aina hii na nikuta aina ile, ipi inafaa. Tuna changamoto ya renewable energy, tuna changamoto ya gas. Najua sehemu nyingine wanasema pump, wengine wanaita gas, wengine wanaita whatever. Kwa hiyo bado mtoe elimu na mnafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mnafanya hivyo, na nitumie nafasi hii, samahani sana kwa mlionialika watu wa Puma, samahani sana, tatumia forum hii vile vile kutoa maagizo kwa wenzenu. I know you are in competition, lakini mambo mengine ni ya msingi. Lazima wote mnaofanya biashara ya mafuta mzingatie leseni zenu na condition zilizopo, mzingatie quality, mzingatie tahadhari za kiusalama, na muendelee kutoa huduma nzuri, na mzingatie misingi halali ya kufanya biashara kwenye soko. Si vizuri mkacollude ili kuweza kupanga price. Zingatieni misingi ya soko huria. Mnafanya vizuri, serikali inatoa huduma kutokana na biashara, shughuli mnaofanya, tunapata huduma, magari yanapata huduma, yanasaidia katika huduma za jamii, lakini vile vile yanasaidia katika shughuli za kiuchumi. And above all, mnapata kidogo, mkisha break even mnapata ziada kidogo ambayo inasaidia kwa serikali kuweza kupata kodi na kupata share zake, yanaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Kwa mimi niwapongeze sana kwa kunialika. You are doing well, but you are not there yet. There is a room for improvement. Always question the status quo. It may be leo ni nzuri, lakini bado. Bahati mbaya sana, biashara mnayofanya inafanywa sehemu zote duniani na watu wanasafiri, na expectation zao ninapoenda katika nchi nyingine, whether ni Africa, whether ni Asia, whether ni Europe, whether ni Marekani, nategemea same kind of service and quality kama anayopata nchi nyingine.
We are here today, a lot of our staff in the different regions where Puma is present, in Dodoma, in Mbeya, in Mtwara, in Arusha, in Moshi, in Ruvuma, wherever we are, we are having the same event. So we would like to thank our customers for supporting us over the years, to continue to support us. We pride ourselves as an innovator in business, and we put the customer at the center of everything that we do. So with those few words, I would like to invite our guest of honor, our RC from Kawedu, Dar es Salaam, to say a few words to all of you. Thank you.